Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji popote ulipo na mpenzi wa runinga ya Undugu TV, zaidi katika kipindi chetu, kipindi chako, kipindi unachokipenda sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Siku ya leo ni siku ya Jumamosi, siku ya mapumziko kwa baadhi yetu, na pia ni siku ya ibada kwa wanasabato. Na ni matumaini yangu ya kwamba basi wale ambao leo hatuko kwa kazi, tuko pale majumbani mwetu tunapumzika, tunafanya pilika pilika za hapa na hapa, usafi usafi kidogo, na hayo ndiyo maisha. Lakini kabla hatujaanza shughuli zetu za siku ya leo, basi wacha tubarikiwe pamoja kwa muda mchache tu ambao ningelipenda ukaweze na kuutenga ili ukaweze na kubarikiwa pamoja nasi katika kipindi chako, kipindi ukipendacho sana cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Tunazidi kubarikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva ambaye Mungu ameweza kumuinua na ameweza kumwandaa kwa ajili yetu ili azidi na kutubariki kupitia kwa neno. Basi barikiwa na wimbo huu na hatimaye mtumishi wa Mungu ataweza na kuendelea.
Barabara mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba Mungu amekurausha asubuhi ya leo ukiwa na wingi wa matumaini na kuweza kuendelea mbele. Basi leo ikiwa Jumamosi, ni siku ambayo wanasabato wanajiandaandaa ama wameanza kujiandaandaa asubuhi ya leo ili wakaweze kuelekea kanisani. Na wakati unapoamka ili ukaweze kuendelea kujiandaa uelekee mahali pako pa kuabudia, na watakia kila laheri ili Bwana akaweze kuwaongoza. Lakini kabla hamjatoka na kuelekea mahali pako pa kuabudia, basi na tuweze kubarikiwa na neno la Mungu kupitia kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi na runinga yako uipendayo, runinga ya Undugu. Basi kabla sijasoma lile neno, tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuomba ili kwamba ukatusaidie na ukatulinde, na Bwana Mfalme ukawa pamoja nasi asubuhi ya leo tunapoenda kulipokea neno lako. Tuomba rehema na fadhili zako zikandamane nasi, e Mfalme wa ajabu. Ninaomba Bwana Mfalme ukabariki yule mtazamaji, ninamwombea kwako ili ukamuongoze kwa mambo yote Bwana Mfalme. Asubuhi anapojiandaa kwa shughuli zote za wikendi, Bwana kuomba Bwana Mfalme ukamsaidie na ukatulinde, ukatupatie rehema na nguvu zako zikandamane nasi hadi mwisho, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Bwana Mfalme tusaidie na utulinde, na saidia yule mtazamaji ili kupitia kipindi hichi akaweze kukuona ukiwa Mungu na akaweze kubarikiwa. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Naam, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambuani, na ni wingi wangu wa matumaini kwamba Mungu anazidi kukubariki kupitia kipindi hichi, na utazidi kubarikiwa kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anatenda mambo yake kulingana na ufasaha na kwa sababu yake. Basi asubuhi ya leo ningependa nisome kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa pili. Yoshua sura ni ile ya kwanza mstari ni ule wa pili, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Musa mtumishi wangu amekufa. Aya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Penzi mtazamaji, asubuhi ya leo ama kichwa cha habari yetu asubuhi ya leo ni kwamba ni kuchukua hatua na usonge mbele. Chukua hatua na usonge mbele. Basi kulingana na hilo andiko ambalo tumelisoma, ilikuwa wakati Musa alipofikia kikomo cha kuongoza wana wa Israeli, na Musa hakuwa tena, Musa alikuwa amekufa. Basi Yoshua akasimamishwa na Mungu, na Mungu akamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Basi akapewa jukumu, akaambiwa ondoka, vuka mto wa Yordani. Yoshua alipewa jukumu baada ya Musa kuondoka, kwa sababu Mungu huwa anafanya mambo yake na mpango, na akaambiwa sasa ni wakati wake wa kuweza kuwaongoza wana wa Israeli wakapata ile nchi ile Mungu aliyekuwa amewaahidia. Kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Musa, utaiona nchi lakini utaweza kufika kule. Na ni kwa sababu hii Yoshua akachukua hatua na akaondoka na akaanza safari ya kupeleka wana wa Israeli kule katika ile nchi ya Israeli. Mpenzi mtazamaji, wakati tunapoanza mwaka, ningependa uchukue hatua na usonge mbele. Mahali ulikuwa jana, mwaka jana, sitaki ukwamilie pale. Nataka uchukue hatua na usonge mbele. Kama ulikuwa kinyuma kimaendeleo, chukua hatua za kuendelea. Kama ulikuwa umechukua hatua moja, chukua hatua ya pili na ya tatu hata ya nne. Hilo ndilo ombi langu mpenzi mtazamaji. Kama kuna na vitu na vikwazo ambavyo vilikuwa vimekurudisha nyuma ama vilikuwa vinakurudisha nyuma, chukua hatua mpenzi mtazamaji, na umwambie Mungu, huu ni mwaka wangu wa kuondoka na kuanza hatua moja na nyingine, moja na nyingine, hatua hatua, na uendelee mbele ukaweze kuvuka, kwa sababu Yoshua aliambiwa ondoka, vuka mto huu wa Yordani. Ule mto utaenda kuvuka ni mto wa mambo ambayo yako mbele zako. Mto ambao unaenda kuvuka ni mto ambao ni wa mambo mazito ambayo yako mbele yako, majukumu ambayo yako mbele yako, na ni kama unaanza kuongopa ongopa. Mpenzi mtazamaji, chukua hatua na usimame na umwambie Mungu, wewe uniongozaye, niongoze katika shughuli zote za huu mwaka. Na mwaka tukifikia Disemba, utaweza kuwa na sababu ya kuweza kusimama na kumwambia Mungu, hakika nimeweza kuona mkono wako katika mambo yote. Mpenzi mtazamaji, wacha kukwama mahali pamoja na usisikilize sauti za watu, kwa sababu sauti za watu zitakupoteza. Sauti za watu hazitakupeleka mbali. Sauti za watu zitakufanya usiendelee. Wacha watu wazidi kunena, acha watu wazidi kuongea. Kila cha muhimu ni kuchukua hatua na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na katika safari hii ambao unataka ufanisi katika maisha yako, chukua hatua na uendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Yoshua akajua sasa ni wakati wake wa kuchukua majukumu. Kama hukuwa unaajibika, mpenzi mtazamaji, anza kuwajibika. Kama ulikuwa hauna faida kwa watu wako, anza kuwa faida kwa watu wako. Kama ulikuwa umetema familia yako chini, ichukue tena na uanze safari ya kusonga mbele. Kama ulikuwa umekwamia katika mambo ambayo hayafaidi, ulevi, umalaya, mambo mengine kama hayo, chukua hatua, acha na umwambie Mungu, sasa ninataka kutazama mbele, kwa sababu mbele yangu najua ni kwema, bali na niendako najua ni kwema mbeleni. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa chukua hatua, kwa sababu kama ni jambo la unataka litendeke vizuri katika maisha yako, ni kuchukua hatua. Wewe unayegombea kiti, unayetaka kugombea kiti cha ugavana, unayetaka kugombea kiti cha MCA, wewe unayetaka kuchukua kiti cha urais, ni wakati wako, wakati huu. Wewe unataka kiti cha umbunge, uanze kuchukua hatua. Uchukue hatua, useme, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, useme mimi nataka Mungu niongoze na unipatanishe na watu, kwa sababu watu ndio wamepewa kibali na Mungu cha kuchagua viongozi. Huwezi kujichagua, unachaguliwa na viongozi, ama viongozi wanakuchagua, watu wanakuchagua na wanachagua viongozi. Mpenzi mtazamaji, Ningependa uelewe ya kwamba kuchukua hatua ni kitu cha muhimu, kwa sababu mtu anapochukua hatua kwanza anajifikiria na anajiuliza, ninachukua hatua kutoka wapi na niende wapi? Ni wakati wako wa kujiuliza maswali kama hayo, na uweze kukimbilia na uweze kujua ya kwamba ni vizuri kuchukua hatua, na zile hatua ambazo unataka kuchukua, hatua ambazo unapaswa kuchukua na ili kwamba usonge mbele. Moja ni kuwa na imani. Kila ambacho unataka kusonga na uende mbele. Yoshua wakati alipewa majukumu alipata ujasiri na kupata amani, na akawa na imani na akajua ya kwamba liwe liwalo, sasa ni wakati wangu wa kuvusha wana wa Israeli waweze kwenda katika ile nchi ya ahadi walioahidiwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mpenzi mtazamaji, uchukua hatua ili kwamba ukaweze kuona Mungu akitenda mambo makuu katika maisha yako mwaka huu. Jambo la pili, ifanyishe ile imani kazi. Ile imani ambayo sasa umechukua. Wana wa Israeli hawakukaa tu de, alianza kufanyisha ile imani kazi. Imani bila matendo imekufa. Akaanza kuonyesha kwa vitendo, wewe ni kiongozi. Na nimetangulia kusema unataka pengine unataka kiti cha MCA, unataka kiti cha umbunge, unataka kiti cha ungavana. Fanyisha imani kazi. Tuone sasa unatembea, tuone sasa unahusiana watu na ukae vizuri na watu. Kama ulikaa vibaya na watu, wewe utajilaumu wewe mwenyewe. Kama ulisaidia watu, kama ulifanya maendeleo, hakika watu hawatakusahau. Lakini kama ulienda ukasahau, na ukasahau kuwatendea haki, na ukasahau kwamba miaka 5 ni michache, ukasahau, ni wewe utajilaumu. Mpenzi mtazamaji, chukua hatua, fanyisha ile imani kazi. Kama ulikuwa na wale watu, hata kama wanakupiga vita baadhi yao, simama na umwambie Mungu, kwa sababu nilichukua hatua wakati nilichaguliwa. Ni wakati wangu wa kujua ya kwamba wewe Mungu utasimama nami na nitaweza kuona mkono wako, kwa sababu ile kazi, ile imani itatenda kazi na utaweza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tatu, usiongope ungumu wa jambo. Usiongope. Yoshua hakuongopa, hakuambia Mungu hapana, alichukua tu hatua. Na kama kuna jambo ngumu ambalo lilikuwa mbele yake, alijua kwamba mimi nitakuja kuvuka, kwa sababu nimeahidiwa mahali. Sisi wa Kristo tumeahidiwa mahali, kuna mahali tumeahidiwa, na lazima tuchukue hatua ya imani ya kumtafuta Mungu kila wakati. Na wewe mpenzi mtazamaji, pia hujaachwa nyuma. Kuna mahali wewe mwenyewe pia Mungu anakuhitaji uende. Bwana akubariki sana na akutie rehema na akuongoze na akuonyeshe mapenzi yake ndani yako, ili kwamba ukaweze kujua. Jambo la nne, jiandae kwa mawazo. Mawazo yako lazima yaandaliwe vizuri, na uweze kuandaliwa kimawazo. Ujue ya kwamba kumbe, na uandae mawazo yako kwamba utavuka yale mambo na utavuka matarajio yako katika jina la Yesu Kristo, na uweze kuona mkono wake ukitenda katika maisha yako. Lakini ukikaa bila mpangilio, basi utashindwa na mambo, na Mungu hatakuwa wa kulaumiwa. Ni wewe utajilaumu mwenyewe. Mungu hatakuwa wa kulaumiwa, ni wewe mwenyewe utajilaumu kwa sababu hukuchukua hatua. Bwana Yesu na asifiwe. Mawazo yako yaandae. Na jambo la tano, ona mambo makuu kwa njia ya kiroho.
Uanze kuona mambo makuu kwa sababu akili yako vile umeipanga. Na uanze kuona yale mambo ambayo hata wanadamu hawezi kuyaona kwa macho ya kiroho. Wewe uyaone kwa mambo ya kiroho yakitendeka. Uone mambo ya mazuri yakitendeka maishani mwako. Na ataweza kuvuka na ataweza kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana akusaidie, Bwana akulinde na akuongoze, na ukachukua hatua ya kuendelea mbele, si kurudi nyuma, bali Mungu akaweza simama nawe na akakuonyesha ushindi na akakuonyesha furaha, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anakujali kila wakati. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na akuneemishe kwa njia zote ambazo utakuwa nazo kuanzia siku ya leo, na uchukue hatua, kwa sababu Mungu wetu ni wa hatua, kutoka hatua moja hadi nyingine, kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, akutie rehema, akutie nguvu na akushindanie katika kila jambo. Na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Twaliinua jina lako. Saidia yule mtazamaji Bwana, ili kwamba mfalme ukamsaidie, ili akaweze kuchukua hatua mahali alipo, akachukua hatua za kuendelea, hatua za kimaendeleo, hatua za kusonga mbele, hatua za kuongoza katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamelemewa na mambo, wamelemewa na familia zao, wamelemewa na magonjwa, hata magonjwa yamewasumbua, hawawezi kuchukua hatua ili za kuweza kufanikisha katika maisha yao. Nao Bwana ukawasaidie, nao Bwana ukawalinde, nao ukawaongoze, ukawapatie rehema, ili kwamba waweze kuwa na mkono wako na ushindi mkuu ndani ya maisha yao. Bwana tubariki, Bwana utuongoze, utuneemishe, ili tuweze kuona baraka zako na hatua ambazo tutachukua tuone zikifanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie na utulinde na utuongoze kwa mambo yote, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Jina lako ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Veti. Bwana akubariki na akuongoze na uzidi kubarikiwa na kipindi hichi hadi hapo kesho tutakapokutana hapa hapa ndani ya nyumba. Uwe na wikendi murwa, wikendi njema na shughuli zako zote, na kutakia kila laheri, ukaweze kuwa na siku njema. Bwana akubariki na akuongoze na akutie rehema, na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Naam, mpenzi mtazamaji, neno la leo ni neno la kututia nguvu. Neno la leo ni neno la kutupa changamoto. Kama vile tumeweza kuona katika kitabu hicho cha Yoshua mlango wa kwanza na mstari wa pili, na tumeweza kufunzwa na kuona ya kwamba kuna haja ya kuchukua hatua na kusonga na mbele. Unajua, kuna baadhi ya watu sasa bado wamekwamilia mwaka uliopita. Kuna baadhi ya watu sasa bado wako fikira zao bado ziko 2021. Kwa ajili ya yale pengine uliyapitia, kwa ajili ya zile discouragements uliweza kuzipata, maybe you were broken hearted and you are still stagnant. I want to tell you there is a need for you to take an action and you need to move forward. Unahitaji kusonga na mbele, unahitaji kuchukua hatua. Usikae tu mahali pamoja. Kuna baadhi ya watu wanapenda tu kukaa mahali pamoja, pengine wanapopatana na changamoto za hapa na pale, kazi ni kulalamika tu, kama Waisraeli vile walivyotaka. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14, walienda wakajipata wako katikati ya bahari na nyuma yao kuna maadui ambao wanawajilia. Basi wakaanza kumlalamikia Musa na kumuuliza, je, ulitaka ukaweze kutuangamiza katika jangwa hili? Lakini Mungu akasema, akawaambia kwamba waweze na kusonga na mbele, maana atatenda jambo. Na kwa kweli Mungu alitenda jambo, maana aliwafungulia njia katikati ya bahari na wakapita. Basi nawe unahitaji kuchukua hatua. Usikae tu pale, usikae tu bila kuchukua hatua yoyote. Unahitaji kuchukua hatua. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya maombi, toka katafute kazi, wacha kulalamika na kusema hakuna kazi. Kaanzishe biashara. Kaanzishe mahusiano ambao pengine yatakuelekeza mahali panapostahili. Usikae tu na kusema oh, iko na ina. Hapana, tunahitaji kuchukua hatua. Bwana akubariki sana, kwa maana umekuwa mwaminifu, umezidi kutembea nasi, na kwa kweli naamini ya kwamba neno limeweza kukujenga na kukuimarisha.
Wanasabato nawatakia sabato njema. Wale wengine mnapotoka na kwenda katika shughuli zenu, nawatakia shughuli zilizo na baraka zake Mwenyezi Mungu. Wale wako pale majumbani wakiendelea na kupumzika, pumzika vyema ukibarikiwa na wimbo huu. Tupatane hapa siku ya kesho ili tukamilishe wiki pamoja. Amina, amina.